Azam kasajili kwa ajili ya Kagera, kwa ajili ya kumfunga Mtibwa, sio kikosi cha Yanga. Yaani leo tunaingiza vitoto vidogo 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 vidogo. Azam anakufa goli mbili. Wanaobeti wanisikilize mimi.
Unamjua kabisa huyo?
No, unamjua Aziz Ki wewe?
Anakwambia tano huyo.
Sasa tano zipo, lakini uongeaji ukweli. Azam anaanza kupigwa kuanzia mbili na kuendelea.
Pengine shetani tukupe pisi hiyo.
Eh.
Hey.
Shetani pisi, naenda kuna pisi kali. Pisi ya Yanga.
Unajua da Yanga Africa baada ya kusajili wachezaji wazuri na pia kuna wanawake wazuri. Unamwona huyu dada huyu?
Eh.
Huyu duniani ni wa sita kwa uzuri, alafu Beyonce wa 18.
Eh. Huyu.
Huyu duniani ni wa 30, alafu Lady Gaga aliyombaka Gaga Loma Loma Gaga Loma.
Eh. Eh.
Yule ni wa 30. Hivi kama kuna mwanaume au naona wa kawaida apimwa akili. Kuchomoi hapa hata wale wanaoendesha magari makubwa wakiona hapo wanagonga. Wanagonga nani watu barabarani. Pang wanaangalia. Mungu wangu wa Maikali.
Kwa hiyo Yanga ina watu.
Yanga, huyu mtoto kama huyu hapa. Cheki fiskali hizi.
Na mashabiki.
Utataka au unafikiri Mediana anaweza akampata huyu? Mediana na milioni 800 ya kumposa huyu. Eti no?
Kwani huyu ni Dube mpaka milioni 800?
Nani?
Huyu ni Dube. Mbona milioni 800?
Nasema hivi, mahali ya huyu kumuoa bila milioni 800 ya kutoa. Hawa watoto wa engineer GSM.
Ndio Yanga.
Hii. Tunatamba bwana wana Yanga. Sasa nataka niongee point.
Tunatamba, tuna baya.
Ndugu mwandishi wa habari. Mimi namuwaza yule mpumbavu South Africa yule anaojitambatamba mtandaoni.
Masandawana.
Yaani yule atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Yule atatuambia barabara mbili ya Road Mamelodi ni ipi kubwa.
Eh.
Mamelodi Sundowns atapokuja hapa. Ushai kuona mgomba mwanaume? Nyinyi tangu ushai kuona mti mwanaume? Ushai kuona mti mwanaume? Mgomba mwanaume ushai kumuona? Sasa Mamelodi atatuonesha mgomba mwanaume, mti mwanaume.
Hamna.
Mamelodi anakufa doli.
Yeah. Yeah.
Anakufa.
Mamelodi au Azam?
Mimi niko klabu bingwa. Huyu sina shida naye, huyu anafungwa. Mamelodi anakufa goli.
Azam tunamaliza.
Mimi tarehe 30, tarehe 30 wana Yanga wote, kama una hela weka mfukoni mapema.
Azam tunamaliza kabisa.
Baada ya mechi kuisha nendeni baa, kila mtu ana stare yangu. Mimi stare yangu ni vitoto kama hivi vizuri.
Vita vizuri.
Hey, mtoto kama huyu ndo stare yangu.
Eh.
Naenda kula bata tu. Mimi na uhakika na nadhibiti niweke hadi. Niweke hadi.
Ya Mamelodi au ahadi ya Azam?
Mama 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 chonka bojo baba.
Anza kwanza na ya Azam.
Azam asipofungwa.
Eh.
Azam asipofungwa.
Wanafungwa kabisa.
Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanunue kahawa ya moto. Ile binika ile inakaleka mdomo.
Eh.
Wafanye hivi, waniweke sikioni hivi, sikio mpaka lijai. Kama Azam simfungi hadi ya kwanza na serikali isiingilie.
Wafanye.
Ya tena. Chonka bojo kampeni na baba chonka bojo kazi ntale tinka bona kantale ni rukia kami. Yaani Azam hapa akinifunga, wana Simba wachukue kahawa ya moto, kale kamdomo kakahawa kale. Wanifanye hivi, wamimine kwa kwenye sikio, sikio mpaka lijai. Na nikilia nikipiga kelele serikali ikataka kuamua. Serikali yetu ina amani. Tunaona viongozi wa karimu tangu mwaka 60 tuna amani, lakini kwa hilo siingilie. Na isifie. Asante kwa kuwajibu wajibu wenu. Azam anakufa, Feitoto ana kidude kimetoka. Feitoto anacheza kama kazeeka. Anafungwa hapa kwa Mkapa. Jana anafungwa.
Galaxy, unakumbuka tukio lilokufanyia?
Galaxy.
Uliweka ahadi pale.
Ndio wajua bana, mimi anaongea ukweli. Kuna mdada mmoja aliingiza mkono akainyonga mashine. Mimi nilivyoongelea hadi kwamba Simba wanikate mashine. Mashine ni moyo, nilivyosema waniminye korodani. Korodani kwa Kiswahili ni meno ya mwisho. Yaani wanitoe meno ya mwisho, wao wakawaza vile. Nilivyosema Simba akifungwa, wanifanyeje? Wanikate mashine. Mashine ni moyo, wanibinye korodani. Korodani ni meno ya mwisho, wao wakakimbilia huko. Kuna dada aliingiza mkono akanyonga kabisa, anataka avuta atoe, wakati na wake wawili na michepuko watatu. Na watoto wawili, nataka niongeze watoto. Simba ama swala mnaona mtaani mnachukua mkono mnaweka huku mnainyonga mashine. Mimi nimesema mashine moyo, korodani ni meno ya mwisho kwa Kihaya. Korodani manake meno ya mwisho.
Kwani wewe ni Muhaya?
Choko chonka boje kaisiki ora manya. Sisi ndio wakina Rwangisa, wakina Peter Mlokozi. Unajua mimi mbuzi yangu ana mimba, nataka nimpeleke Reba akajifungue kule. Alafu watu wetu tupike. Mimi na hela na paka kaenda kujifungua Marekani.
Unajua kikosi cha Azam kina watoto wadogo wadogo, watoto wadogo wadogo wote sana.
Na kwa yani Azam hata mlete Ronaldo, Neymar, aweke kikosi chote kwa da Young Africa hawezi kudhubutu. Labda da Young Africa ifungwe, labda ivae nguo nyekundu. Yaani Yanga avae jezi hii na soksi. Akae pale tu mstari upite. Ile shilingi ifanywe hivi na marefa. Afungwe. Yanga, Yanga, Yanga. Chonka bojo baba na bama wetinka bona gamiti. Chonka bojo yo, Yanga. We. Yani Azam leo anafungwa goli hizi mbili. Yani hiyo ni lazima.
Pengine shetani Usichokijua Azam FC kabla ya mechi hii wamefanya kikao cha zaidi ya dakika 30, lakini pia leo mnamkosa Khalid Aucho Zekeni, mnapotea, wana zaidi wanayeakamiko wanaye Faisal
Ni kweli hicho kikosi cha Yanga hata tukiingiza B tukamwingizia B Yanga. Yaani Azam tunamuingizia kile kikosi B. Au wale wanawake
Yanga Princess.
Simba yani Azam aingize kile kikosi chake na Feitoto. Hivi wewe unamjua engineer? Yaani si mnamjua vizuri nyinyi?
Sasa hivi ndo anavaa namba 9 pale mgongoni.
Hizi ndio kwambia hii nchi inaongozwa na akili, inaongozwa na nguvu. Nchi inaongozwa na viongozi wenye akili kama mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona alivyosogeza mechi mbele. Kila goli ananunua shilingi ngapi, anawatia wachezaji nguvu. Hersi yeye anasajili wachezaji, anatumia akili, anaenda kumsajili mchezaji anamweka hapa hapa Azam amfunge. Yaani Hersi kakaa jukwaani, anakula jojo, anaifanya hivi kama Nicki Minaj. Alafu amfunge.
Yaani Elsi kama Nicki Minaj,
Hujanielewa. Nisikilizeni vizuri. Hersi kapiga nne, anakula karanga vile. Anafanya hivi jojo kama Nicki Minaj pale anafanya hivi.
yaani Elsi ndo anafanya sasa kama
Yes, ndio mapozi yake yule, si mtoto wa kishua.
Kama ni Minaj.
Yule mtoto wa kishua, unajua watu wenye akili Mungu kawajalia.
kwa hiyo Nicki Minaj na Elsi wana ushua fulani.
Wao wanamaanisha kwamba matajiri wa dunia kuna Hersi, kuna Nicki Minaj. Alafu watu wenye akili timamu duniani ni Hersi na nani huyu Musa.
Sasa gani?
Musa yule aliyomfanania Firauni. Ndio watu wenye akili duniani yani.
Kwa hiyo wewe chizi
Ah? Nani?
wenye akili timamu si wawili. Kwa hiyo wewe
Wale wanazidisha akili. Wewe unajua kikosi cha Yanga tulivyokuwa mara ya kwanza? Nakwambia hivi, duniani timu yoyote itojitokeza kwa Yanga tunabomoa.
bora Yepu
Azam leo atatuambia barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road Leo atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu.
aliwafunga.
Azam leo atatuambia kwa nini watu wanajenga gesi wakati kila mtu kapanga. Azam hapa kwa Mkapa leo.
Lakini nikuambie tu mashushushu wa Mamelodi wako mjini tayari kuifuatilia Yanga, lakini kocha wa Mamelodi alipoulizwa akasema nyie mabwana hawajui.
Niweke hadi.
Weka hapo hadi wewe
Ahadi ya kwanza, ahadi kabla hata haujajibu bado.
Niweke hadi ya Mamelodi. Na maana mimi sitaki kujibu kwa kuwa naimaanisha nini? Mamelodi kwetu ni toto dogo. Ila sema Mamelodi inachozidi sisi, nani jezi yake ina njano sana, ndo anachozidi. Yaani rangi yake ina njano sana, lakini ndani ya uwanja Mamelodi hapa kwa Mkapa anapigwa mbili. Wanaobeti nisikilize, wekeni pesa mtatajirika. Mamelodi inakufa hisi.
weka mke, weka nyumba.
Weka mke, weka nyumba, weka jiwe, weka kila kitu unachokijua. Chukua mpaka kichwa chako wekeza pale. Mamelodi anabomolewa. Weke hadi.
Ahadi yako,
Mungu wangu chonka bojo bakaka na bamawe. Mamelodi Sundowns kwanza nataka niongelee Simba kidogo. Ahli unajua anakuja kucheza na Simba. Mnalijua hiyo waandishi wa habari? Ahli anacheza nani? Na Simba, Simba mbovu. Nani huyu hapa Shabalala kama katoka kuumwa malaria? Saido tafikiri labda anaumwa meno. Waje wafunge Ahli bingwa. Bingwa. Ahli kwenye robo aga anabadilika. Ahli akiona itafuta nusu anabadilika. Sasa naweka hadi.
ahadi ya Simba au ahadi ya Mamelodi?
Mungu wangu ya Simba, ya Simba.
Sasa wewe mbona unajiwekea
Tulia huko nakuja, mimi wao nafunga. Ndugu waandishi wa habari, kama Azam, kama nani Simba kama atamfunga Ahli hapa kwa Mkapa, atapiga hata goli moja. Washabiki wa Simba popote wataponiona duniani, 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 wachukue pasi ya umeme waiweke kwenye moto, wanivue nguo zote, wanilaze kifudifudi, waanze kunipiga pasi kama nguo, wapige pasi kabisa mpaka umu. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaomba msingilie na msifie kama Simba atamfunga Ahli hapa kwa Mkapa.
unawaomba sasa hivi?
William wa Simba, nirudie tena, William wa Simba, William, nakwambieni ukweli, naongea kama Baba Rabiat. Simba akimfunga Ahli hapa kwa Mkapa, naomba shabiki wa Simba wanikamate kwa nguvu, wachukue pasi ya umeme waiweke kwenye moto mpaka wachukue nani kamdaga afanye chai chai, wanivue wanilaze hivi mbele ya watu, wanipige pasi kama nguo hii mwili mzima. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano inapenda amani, isiingilie.
Nani malizia basi, basi malizia.
Shetani, malizia basi ahadi hii
Yeah.
Ya Mamelodi.
ya wewe na Mamelodi.
Mamelodi Simba mpiga goli mbili hapa. Mamelodi Simba mpiga goli mbili. Naomba washabiki wa Simba wataponiona mayai visa.
Ah, hiyo ndogo bwana ya mayai visa.
Niweke kali.
Madogo bana hayo.
Hiyo ndogo watu wakupige mayai.
Naomba washabiki wa Simba hiyo wote duniani wachukue prize, waning'oe meno yote, wanibakize moja la kuchekea kwa mke wangu.
Ahadi inajirudia hiyo ahadi.
Sawa.
Niliweka nilisema nitoe hivyo, narudia tena. Mamelodi nisipomfunga hapa goli mbili, washabiki wa Simba wataponiona waning'oe meno yote, wanibakize jino moja la kumchekea mke wangu.
Lakini William nampata William ni goalkeeper wa Mamelodi, unaweza
Mimi na washambuliaji, nina Okra, nina Gwede, kikosi changu lazima pale kipenye. Mamelodi nawahakikishieni na wadhibitishieni wana Yanga, Mamelodi hapa anapigwa goli hizi mbili. Wanaobeti wekeni pesa, mtapata mabilioni ya pesa. Mamelodi hapa nakufa, naongea kama Baba Rabiati. Baba Rabiati au jina langu lingine naitwa This is Drive. Na mimi nashukuru.